Hayati Mzee Jomo Kenyatta ni rais mwanzilishi wa taifa hili na utawala wake ulikuwa kama daraja au kivukio kutoka utawala wa ukoloni hadi utawala wa Mwafrika wa Jamhuri ya Kenya.
Je, utawala wake ulikuwa vipi? Sifa na dosari zilizotokea ni zipi? John Juma anadokezea tu mukhtasari wa utawala wa hayati Rais Mzee Jomo Kenyatta na mapenzi yake ya pwani, mahali alikokumbana na mauti yake.
Kenyatta ameshikwa.
My leadership has not been to darkness and death, but to light and prosperity.
Akiwa waziri mkuu na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya baada ya mkoloni kutimuliwa, serikali ya kwanza ya Kenyatta ilijumuisha mawaziri, miongoni mwao hayati Jaramogi Oginga Odinga aliyekuwa makamu wake, Thomas Mboya, James Gichuru, Joseph Murumbi, Mbiyu Koinange, Bruce Mackenzie, Lawrence Sagini, Achieng Oneko na Jackson Angaine. Mzee Kasim Mwamzandi aliyekuwa mbunge wa Msambweni na katika serikali ya Kenyatta tangu mwaka 63 hadi Kenyatta kufariki, anasimulia ukali, ukakamavu na uchache wa masihara wa marehemu Kenyatta.
Kenyatta alikuwa akitoa directive, fanya hii, nataka ili lifanywe hapa, atataka kujua limefanywa ama halikufanywa.
Bungeni kulikuwa na vyama viwili, KANU ambacho kilitawala na upinzani KADU, lakini vilikuwa na sera kinzani, KANU kikishikilia serikali kuu, KADU kikishinikiza serikali ya majimbo.
Kutishia wale wabunge wa opposition wa KADU. Taona huyu ameshtakiwa na kosa ambalo halijui yule, na unaambiwa ukicross floor hakuna kesi itaondoa.
Siasa kali ikaibuka na kusambaratisha KADU. Tofauti kubwa nayo ikazuka kati ya Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga.
Strategy ilipangwa ya kwamba nataka kumtoa Jaramogi, kila province aekwe vice president. Mzee Odinga kai question, kwa nini iwe hivi?
Majibizano makali kati yake na Oginga Odinga yalizuka jukwani kwenye mkutano wa hadhara mjini Kisumu. Rabsha zikazuka, zaidi ya watu 11 wakafariki kwa kupigwa na polisi, huku Oginga Odinga akishikwa siku mbili baadaye na kuwekwa kizuizini. Yapo mengine yaliyotia doa utawala wake, mfano vifo tatanishi vya viongozi sifika Tom Mboya, JM Kariuki na Pio Gama Pinto.
Kenyatta was a time to see him off.
Nitakileta upinzani wa nyokonyoko, utapigwa vita, hujui nani anayekupiga vita. Ukifika huko district, madc anshapawa amri umalizwe na nini,
Kwa sifa na dosari, si siri utawala wa hayati Kenyatta umesalia vinywani mwa wengi walioshuhudia na wanaohadithiwa tu.
huwezi kumpa fitna akachukua hatua bila kukutafiti.
Kwa kujipa raha, basi pwani ndiko kulikuwa kwenyewe, hasa Mombasa na Msambweni, kuogelea, kupunga upepo baharini na kutumbuizwa kwa nyimbo na densi za tamaduni ya Wadigo, kando na kupenda mapochopocho ya pwani.
President alikuwa na mapenzi sana na hapa pahali, ndio pengine President Moi akaona ni muhimu zaidi ili hapa pahali pazidi kukumbukwa, aweze kujenga shule kama hii ili pawe kama makumbusho.
Lau miti ingalizungumza, basi mwembe huu mkongwe ungalitoa taarifa kamili kuhusu yaliyojiri siku ile ambapo mzee Jomo Kenyatta alikata kamba. John Juma, KTN, katika shule ya Jomo Kenyatta, Msambweni.